Karibu sana mwanafamilia, karibu tena mtazamaji wa channel ya Bio Media, tuweze kuangazia taarifa, tuangazie ile ambayo yameweza kujiri kunako mitandao ya kijamii. Nini ambacho kimeweza kumake headline, basi unaweza kujipatia hapa. Nikukumbusha hapa unaweza kujipatia habari mbalimbali, michezo, burudani, udaku. Hivyo endelea kusubscribe, kutufuatilia kwa karibu zaidi ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tunaziachilia hapa kwenye channel ya Bio Media. Mimi ni official Rose D kama twende sambamba mpaka tamati. Bana, Diamond Platnumz amethibitisha taarifa inayosambaa mitandaoni kuhusu kupata ajali mbaya ya gari lake Rolls Royce. Sasa hii imekuwa ni miongoni mwa story ambayo inatembea kwa sana mitandaoni na kuwashtua mashabiki wengi sana, lakini pia wadau wa muziki, hasa hasa mashabiki wa Diamond Platnumz. Ni taarifa kuhusu Diamond kupata ajali ya gari lake la kifahari aina ya Rolls Royce. Kumekuwa na picha moja fulani hivi pamoja na video clip ambazo zinaonyesha gari hiyo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ikiharibika vibaya vibaya mno, na mashabiki kusema kuwa huenda huu ni mwezi wa mastaa kupata ajali, maana siku ya jana tu katika kuzikwa nyota mchezaji wa klabu ya Liverpool bwana mkubwa Diogo Jota, ambapo naye kifo chake kiliripotiwa kutokana na ajali mbaya aliyokuwa ameipata ya gari lake aina ya Lamborghini. Kwa hiyo zilipoenea hizo taarifa za gari ya Diamond kupata ajali mbaya, basi mashabiki waliweza kuongea hivyo na kusema kuwa huenda ni mwezi wa kupata ajali mastaa. Wadau mbalimbali walianza kutuma salamu za pole kwa Diamond Platnumz, lakini pia familia yake, lakini wapo ambao hawakuamini kabisa kilichokuwa kinaendelea kwa kuhisi tu huenda ni kiki. Lakini kilichoshangaza ni kwamba kama ni kiki, mbona picha zinaonyesha kweli kuwa ni gari ya Diamond Platnumz na plate number ya Diamond ambayo imeandikwa Simba. Sasa kama ni kiki, ina maana Diamond ameamua kujipa hasara kweli, maana gari limeharibika vibaya mno upande wa mbele, na kwa aina ya gari ambalo Diamond amepata nalo ajali, matengenezo yake huwa ni makubwa sana na ni ya bei ghali sana. Kwa maana Diamond amekubali kupata hasara, jibu ni kwamba si kweli, Diamond amepata ajali kweli. Sasa swali ambalo wamekuwa watu wakijiuliza pia mashabiki ni kwamba kama kweli Diamond kapata ajali, amepelekwa hospitali gani? Sasa ili wakamuone, majibu yalikuja kuwa hakuna aliyejua kwamba Diamond kalazwa hospitali gani. Sasa wakati mashabiki wanaendelea kujiuliza mitandaoni bila majibu, Diamond aliamua kuvunja ukimya na kufungua mawazo na kusababisha iwe mwisho wa ile vuta ni kuvute kupitia video clip ambayo ilisambaa mitandaoni. Alisikika bwana mkubwa akisema ni kweli alipata ajali, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu hakuumia, ila gari yake ndo iliharibika vibaya na kupelekwa matengenezo makubwa ya gharama, na sababu ya ajali yake hiyo ilitokana na kuovertake kwa dereva wake mpya waliokuwa wamelewa, kwa maana walitoka kuenjoy kwenye moja ya klabu huko Dar es Salaam. Lakini hiyo ajali haikuwa ya leo, ni ya muda kidogo. Kwa hiyo wapuuze hizo taarifa zinazoenea mitandaoni. Hiyo ni picha ya muda sana. Kwa sasa anaomba mashabiki zake waendelee kuisikilizia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Down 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 kuliko kufuatilia ama kufuata taarifa za uzushi za muda mrefu ambazo zilishapitwa na wakati. Alimaliza kwa kuongea hivyo Diamond Platnumz kwenye hiyo video ambayo inasambaa kwa sasa mitandaoni kufuatia picha ambayo inasambaa ikionyesha gari lake kwamba ameweza kupata ajali na kuweka wazi kwamba ni kweli, lakini ni swala la muda mrefu ambalo kwa sasa yuko sawa, lakini watu tu wameamua kuvujisha hizo picha sasa hivi ili basi labda wajipatie kufuatiliwa mitandaoni, wajipatie kuulizwa na kutake headline kwenye vichwa vya watazamaji na wafuatiliaji wengi, lakini ukweli ni kwamba yeye yuko sawa. Kitu ambacho naomba mashabiki zake kwa sasa hivi ni kufuatilia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Down, ambacho ni kibao kipya kule mjini YouTube sasa hivi kinaendelea kubamba kweli kweli. Mpenzi mfuatiliaji wetu wa channel hii ya Bio Media, kwenye comment section niambie maoni yako juu ya hili ambalo linaendelea kufuatia hicho ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz. Nini maoni ya kwako? Endelea kuachilia comment ya kwako. Mpaka hapa tulipofikia ni tamati ya story hii. I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumeweza kufikia tamati. Endelea kusalia na sisi kwa kupata update nyingine kali zaidi. Endelea kubakia nasi, tuendelee kukusogezea zile taarifa zaidi hapa hapa katika channel yetu ya Bio Media. Endelea kubaki nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of official Rose D. Baki nasi kwa kupata updates mbalimbali.